Usikae kimya tafadhali, usikae kimya. Naomba mhudumu mmoja ashughulike na watoto tafadhali. Nenda mbele za Mungu, nyanyua mikono yako, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, nyanyua mikono, mshukuru Mungu. Asante, asante. Mshukuru Mungu tu. Mshukuru Mungu tu.
Pokea sifa Jehova.
Washe
Pokea sifa Jehova. Pokea sifa Yesu. Ni wewe unastahili Bwana. Ni wewe unastahili Baba. Ni wewe Jehova Shama. Ni wewe Jehova Ile. Ni wewe Jehova Nisi. Ni wewe Adonai. Ni wewe Elikibo. Unastahili Yesu. Unastahili Baba. Pokea sifa, heshima na utukufu. Pokea sifa Mungu.
Nyanyua mikono yako tu. Mshukuru Mungu.
Pokea sifa Jehova. Pokea sifa.
Endelea kumshukuru Mungu tu. Mshukuru Mungu tu kwa sauti yako, nyanyua mikono yako. Wewe baba, wewe kaka, nyanyua mikono. Ukishapewa nafasi ya kunyanyua mikono, nyanyua mikono, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu tu.
Unastahili kuinuliwa Yesu, unastahili kutukuzwa Baba.
Ndio unapopewa nafasi ya kuomba, nyanyua mikono yako juu. Usishangae, hebu mshukuru Mungu. Kuna watu wanatafuta hiyo nafasi hawapati. Kaa taratibu, kaa taratibu, kaa taratibu. Taratibu, huku unamshukuru Mungu, huku unamshukuru Mungu. Nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako. Ndio. Endelea kumshukuru Mungu tu. Shukuru Mungu. Sauti yako, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu tu. Shukuru Mungu tu kwa sauti yako. Usiweke mikono chini. Endelea kushughulika na Mungu. Shukuru Mungu. Utanishangaza kama utakaa kimya. Ndiyo, endelea kumshukuru Mungu tu. Asante, asante, asante sana, asante sana. Weka mikono yako hivi, shwari huku. Weka mikono hivi, alafu inyanyue juu. Iongeze iwe juu. Bado tena kidogo, iongeze iwe juu. Ndio pale kwa glory pale sioni, nyanyua mikono hivyo. Ongeza mikono iwe juu, juu. Iwe juu. Kamera wakati tunarekodi kwa madhabahu, nyanyua hivi. Angalia juu kidogo. Sema ewe malaika. Sema ewe malaika. Mikael. Zaburi ya 35 mstari wa kwanza. Biblia inasema teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami, katika jina la Yesu. Nyanyua mikono juu kidogo hivi, muombe Mungu akapigana na adui yako. Kwa sauti yako muombe Mungu akapigana na adui yako. Ndio. Muombe malaika sasa akapambana na kila uadui. Ndio, muite Mungu akapambana na adui yako. Usikubali akakaa salama. Usikubali akachezea maisha yako. Endelea kumwomba Mungu akapigana na adui ya watoto wako.
Hivyo vita, Mungu anapigana na vita vyako kwa jina la Yesu. Kuna watu walikuwa wamezuiliwa pesa zao, sasa Mungu anapigana na adui apate kuachia kwa jina la Yesu.